Wajiboi ni mubiri, wengi tumeshakiri, ila kama umechanja sirisiri. Oya.
Sasa kama utakuwa umeisikiliza na kuitizama Utamu ya MABANTU original, basi utakuwa umeelewa kile ambacho amekifanya HARMONIZE kwenye remix ya Utamu. Moja kati ya vitu ambavyo tunaweza tukasema HARMONIZE anatamani kufika mbele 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 zaidi ni hiki hapa, kwa sababu ameendelea kuwapa mashavu wasanii mbalimbali. Of course tumemuona akitangaza kufanya collab na watu mbalimbali wakiwepo wasanii wa zamani, na hilo swala amekuwa akilizungumza sana. Tuliona collab ambayo ameitangaza kwamba atafanya na 20%. Of course watu wengi sana wameweza kuwa na hamu na shauku kubwa ya kuisubiria collab hiyo ya HARMONIZE pamoja na 20%. Tusiende mbali bana, Utamu Remix ipo kwenye platform ya YouTube ya MABANTU. Sasa kama hujasikiliza, na mimi nimekuonjesha kidogo tu hapo. HARMONIZE ameweza kutembea humo na Utamu Remix. Kiukweli ni moja kati ya jambo zuri sana. Unapoangalia MABANTU na nafasi ambayo yuko nayo HARMONIZE, ni nafasi fulani hivi, gap kubwa sana akaweza kuwapiga. HARMONIZE ameweza kuwafikia watu wengi zaidi na watu wengi sana wanamfuatilia. Kwa hiyo kwa kufanya kwake collab na hawa washikaji, hawa jamaa ambao wana kundi lao ambalo linafahamika kama MABANTU, moja kati ya kundi ambalo limedumu sana sana. Hongera zao ziende kwao kwa sababu wameweza kulifanya kundi lao liendelee kufanya vizuri mpaka leo hii. Kufanya kazi na HARMONIZE imeweza kuwa ni fursa kubwa kwao kwa sababu wanaendelea kufahamika, lakini pia nafikiri hata shows zitaendelea kuwa nyingi zaidi. Unaelewa bwana, msanii mkubwa anapoona msanii ambaye anafanya vizuri, sio mkubwa kama yeye, yani hatusemi kwamba unajua zile, hatutaki kuweka tofauti, lakini level ambazo yuko HARMONIZE na MABANTU kiukweli ni tofauti sana. Kwa hiyo kwa HARMONIZE kuwapa hizo credit za Utamu Remix, wow, ni big time kwake HARMONIZE. Tumpe pongezi nyingi, hongera pia kwa kuona baadhi ya wasanii ambao wanafanya vizuri na tunaendelea kushikana mkono hivyo hivyo. Unajua ni kama vile Diamond Platnumz aamue kufanya kazi na msanii ambaye unajua, najua unaelewa. Ndio maana kuna baadhi ya wasanii wanatamani kufanya kazi na Diamond Platnumz, wengine na Alikiba, kwa sababu itawavusha kutoka sehemu moja ama nyingine, lakini pia inaongeza credit, au sio bana? Wewe umefanya collab na Diamond au Diamond kakuomba collab, kama vile ambavyo HARMONIZE amesikia Utamu akaamua kuifanyia remix, na mule ndani bana kuna unyama mwingi sana, unyama ni mwingi sana. Lakini pia Utamu Remix imekuwa nzuri sana kwa sababu video iko nje pia, unaweza ukaenda kucheck. Lakini nilichokipenda zaidi kwa hiyo remix ni HARMONIZE kuamua kuipost kwenye platform. Yani sijui makubaliano yao, lakini HARMONIZE kukubali hiyo remix ikapostiwa kwenye platform za MABANTU ni moja pia kuongeza kipato. Kipato kinaongezeka kwa MABANTU kwa sababu views wataangalia, lakini pia subscribers, followers wataongezeka. Umefanya collab na HARMONIZE Remix ni moja kati ya jambo kubwa sana, jambo ambalo linaweza likaendelea kuwapa ukubwa huo. Zote mbili, yani audio pamoja na video, wameweza kuziposti kupitia platform zao, yani MABANTU wameweza kuposti kwenye YouTube channel yao. Wow, credit nyingi sana hapo. Mimi naweza nikampongeza HARMONIZE kwa sababu kuna watu wengi wapo kimaslahi sana, na inavyoonekana HARMONIZE ndo kaomba remix hiyo, au sio? Na baada ya kuiomba remix, ndio maana ukiangalia pale ni MABANTU featuring HARMONIZE remix Utamu. Kwa hiyo unaweza ukaelewa sasa jinsi ambavyo naona roho yake. Hatujui mambo mengine sana behind the camera, behind the scene huko, lakini tunaongelea haya ambayo sisi tunayaona mbele ya macho yetu. Ni jambo la heri sana. Utamu Remix ipo kwenye platform za MABANTU. Nini ambacho umekipenda humu? Mimi nimesikia HARMONIZE ni kama anataka kuongea na mama, yani Rais Samia ni kama vile amrudishe MAKONDA, alafu MABANTU anakuambia unapunguza utamu. Lakini pia kuna sehemu anakuambia kwamba kuwaita machawa mafala wakati wanabwabwaja bwabwaja huku, lakini pia tunapunguza utamu. Hizo ni sehemu ambazo mimi nimezipenda. Kuna mmoja anakuambia yuko na BRIANA, afu nyie mnamuulizia habari za KAJALA. Anakwambia unapunguza utamu. Sasa sijui wewe utamu unapungua wapi? Hem, niambie hapo kwenye sehemu ya comment ni wapi wewe mtu akikugusa utamu unapungua. Nikukumbusha kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow bwana kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter. Tunapatikana kwa jina hilo tu. Ukienda Instagram andika Bongo Touch, utatufollow kule, utaendelea kupata update ambazo sisi tunakuletea kila siku. Lakini pia ukiingia kwa Facebook tuna page yetu ya Bongo Touch. Utatisha zaidi. Lakini pia hapa ni pa muhimu zaidi, ukitani on notification, kile kikengele ukikibonyeza pale means kwamba utakuwa wa kwanza zaidi tunapokupostia tu update pop, unakuwa wa kwanza zaidi wa kuzipata hizi update ambazo sisi tunakuletea kila mara hapa hapa Bongo.